Na tunaanza na taarifa kwamba waumini wa dini ya Kiislamu kote duniani wameanza mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Nchini Kenya waumini wameanza mfungo chini ya masharti makali ya kupambana na virusi vya corona, kama ambavyo mwandishi wetu Collins Liberty Adede kutoka Mombasa anatuarifu.
Waislamu Afrika Mashariki wanajiunga na wenzao ulimwenguni kutekeleza ibada ya kufunga kwa siku 30 maarufu Ramadan. Kwa kawaida, ibada hii ya kufunga kutwa nzima hukamilishwa kila siku na chajio maarufu futari ambayo hukutanisha jamii. Kuna uwezekano hafla za futari na maombi ya jioni tarawih zikatatizika kutokana na sheria kadhaa za kuzuia maambukizi ya COVID-19 ikiwemo sheria ya kafyu. Hata hivyo, kadhi mkuu wa Kenya Sheikh Muhdhar amewashauri Waislamu wote kutii amri za serikali wakati wa Ramadhan.
Mara hii kwa hakika kama mwaka jana pia Ramadhani imefall wakati wa curfew na kutozunguka masaa ya usiku. Kwa hivyo tunawasihi na tunataka Waislamu wawe watiifu kwa amri ya serikali ambayo ilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Kenya na pia maagizo ya Wizara ya Afya ambayo inataka watu wachukue tahadhari za kutosha na wasikae katika kongamano kubwa kama misikiti, kanisa ama mahali pengine popote pa sherehe kama za harusi ama matanga.
Mwezi mmoja uliopita, serikali ilitoa ilani ya kuondosha ushuru dhidi ya tende, tunda linalotumiwa wakati wa kufungua saumu kila siku. Serikali hutumia fursa hiyo kuhakikisha Waislamu wote wananunua tunda hilo kwa bei nafuu. Hata hivyo, bei ya bidhaa mbalimbali imepanda kutokana na hali ngumu ya mfumuko wa bei na pia uchumi ulioharibiwa na janga la COVID-19. Soko la Marikiti Mombasa huwa ni kituo muhimu kwa Waislamu kupata bidhaa mbalimbali za mapishi.
Mimi ninakuja hapa kwa sababu ya kuweka vitu stock, kununua, kwenda kuweka nyumbani, ili sio kila siku tu sokoni sokoni ambapo ibada zitatupita. At least tuwe nyumbani tufanya ibada.
Viongozi mbalimbali wamekuwa wakituma risala za kheri njema kwa Waislamu kipindi hiki cha Ramadhan. Kwa niaba ya VOA tunawatakia Waislamu wote saumu makbul. Mimi ni Collins Liberty Adede, VOA Mombasa.
Kazi nzuri Collins Adede.